Bao la pili la Kibu Denis inazima kabisa dabi ya Kariakoo, inafanya Simba Sports Club kuondoka na ushindi wa magoli 2-0. Inonga Baka akianza kuwatanguliza Simba Sports Club kuwanyanyua vitini mashabiki wote wa Simba ambao walikuwa wameenda kinyonge, huku watani zao Yanga Sports Club wao wakijinasibu kwamba Simba ni tawi lao la kuangusha namna ambavyo wanataka, kama ni maembe, lakini ikawa tofauti kabisa katika mchezo wa jana. Dakika 90 malizika, goli 2-0, Simba wakiondoka kidedea. Sasa hizi ni zilizojiri na ndugu yangu Abduli Mkenge. Tunakwenda kuangazia matukio tofauti tofauti katika mchezo ule. Naam, Abduli, mambo vipi?
David, mambo freshi, mambo mazuri. Ni kama hivi tumeamka Jumatatu, tuna power ya kuja kutimiza majukumu yetu ya kila siku. Kwa hiyo mambo mazuri. Yeah.
Jana kabla mchezo kuanza, wakati watu wanasubiri mchezo uanze, ikaanguka bonge ya mvua. Mashabiki wakibaki katika viti vyao, hakuna aliyenyanyuka, kabaki pale anasubiria mchezo kuanza. Ile ilikuwa ina tafsiri gani, Mkenge?
Huo ndo mpira wa miguu. Mimi nikwambie kitu David. Mpira una uchizi wake. Yaani kama kungekuwa labda kuna mdahalo wa kidini, unajua, ama kuna mkutano wa kisiasa, ama kitu gani kingine ambacho labda kingeweza kusanya watu wengi kwa muda mfupi, kama vile
Kuna tamasha la muziki,
tamasha la muziki. Unajua matamasha mangapi ya muziki
Mafiesta.
yameweza kusimamishwa ama kupelekwa mbele, unajua, kutokana na mvua. Lakini ikitokea mpira umepelekwa mbele ama wamebadili ratiba, labda aseme yule anayehusika, na maana kama match commissioner, lakini vingine na hapo huwa kinapigwa, na ndio maana hata mashabiki inyeshe mvua itakayoonyesha. Lakini when come to football hayuko ambaye anaweza kusema labda anajutia na nini. Unaweza ukajutia kitu kibaya kwako, labda kwa mashabiki wa Yanga ambao labda umeloa na ukiamini kipo ambacho timu yako inaweza kukipata, lakini mwisho wa siku mnapoteza mechi. Kwanza mmepoteza, alafu mmepoteza dhidi ya mtani, alafu umeloa. Yaani hiyo jaribu kuivaa.
Ndio.
Umepoteza tena ume dhidi ya mtani, kwa sababu Yanga jana hajafungwa kupoteza pointi 3. Kwa sababu pointi 3 anaweza kafungwa hata na Ihefu.
Ndio.
Lakini jana Yanga amefungwa, lakini kafungwa na Simba.
Ndio.
Sijui unaweza kaiona hiyo.
Kuna utofauti mkubwa.
Ni kutokana kuna huo utani na kuna hizo tambo nje huko, nyie mtufungi, bla bla, unajua. Yanga jana kafungwa, kapoteza pointi 3, lakini pia ndio hiyo kafungwa na mtani wake ambaye sitegemewa kipindi hiki kama labda kinaweza kikakwepo kitu ambacho labda cha Yanga kujinasibu kwa Simba. Kwa sababu of course Yanga ana asilimia 90 kwenda kuchukua ubingwa.
Ndio.
Gap ya pointi 5 ni gap kubwa sana, na Simba ikitokea, Yanga ikitokea ameenda kushinda mechi mbili, kimahesabu atakuwa ni kama ameshakuwa bingwa katika michezo mitano iliyobaki. Sasa ukitazama kama unaenda kwa mabingwa, of course utafurahia tumekuwa mabingwa. Lakini ile kufungwa katakuwepo tu, yani kufungwa na Simba watashangilia, lakini hawawezi kushangilia vile kama labda ambavyo wangekuwa wameshinda.
Kuna kaunyonge fulani. Tuliokuwepo katika mchezo ule, kabla mchezo kuanza tuliona afisa habari wa Yanga Afrika ALLY Kamwe, yeye ndo alikuwa kwanza kusimama akaanza kuwapa hamasa, hamasisha mashabiki, shangilieni nyinyi, shangilieni. Lakini baadaye Simba nao wakaitikia, Ahmed Ally naye akawaambia mashabiki wa Simba msikae kinyonge, nao wakaibuka vibe ile. Naye pia baada ya matokeo kiathari, yani kiakili kwa afisa habari wa Yanga Afrika ALLY Kamwe anakuwa na hali gani?
Kikawaida tu David, Ali ni mtu wa mapanashe. Tutawafanya hivi, unajua zile.
Ndio.
Mwisho wa siku maskini ya Mungu wameenda kupoteza. Unadhani Ali atakuwa katika hali gani? Kama ambavyo unamuona Ahmed ana vibe, ndivyo ambavyo Ali yuko hivyo. Of course mimi sijamuona tangu mechi imeisha na nimempigia hajapokea, sijui amekutana na tatizo gani ndugu yangu, lakini sitegemei kumuona Ali akiwa na hiyo vibe.
Ndio.
Unajua? Na ameenda akiwa na Vibe kubwa, na ndio maana akaingia kwanza akahamasisha mashabiki na aka mtandaoni, sijui mambo kukandana, sijui tunaenda kuwakanda, na leo ni siku ya watu kukandwa.
Tunaenda kuwakanda.
Ikawaingia mashabiki na mashabiki walivyomuona pale anavyohamasisha kila mmoja, unajua. Lakini ameenda akapoteza mechi. Unadhani ataka katika hali gani?
Hapo.
Kivyovyote, maana mimi nilipopiga simu mara moja nilipoona apokee yule ndugu yangu.
Ndio.
Aje atanitafuta tu. Basi nikaachana naye, basi vitu vingine vikaendelea.
Sawa. Goli lilofungwa la pili la Kibu Denis anakwenda Inonga Baka beki wa Simba kwenye benchi la ufundi la Yanga Afrika, anamfuata Nabi, anamuonyesha kwamba tumewanyoa yani. Alafu Nabi anakasirika kweli kweli yani.
Unajua Inonga ni top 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 defender.
Ndio.
Lakini ndo mchezaji ambaye anakera. Yaani Inonga, mtu kama Inonga akiwa upande wako wewe, yani wewe utamfurahia kwa sababu atakaba vizuri, atashangilia vizuri na atakera wapinzani vizuri.
Ndio.
Anakupa vitu vyote, atamkaba mpinzani vizuri, atawakoga wapinzani na atashangilia vizuri, yani unajua. Afu kitu ambacho kimekuelezea zaidi katika yale magoli mawili ya jana, mwenyewe kafunga bao moja.
Ndio, na ndio alifungua.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kuna ushabiki fulani sasa hivi umeingia. Tazama jana hata mpira ulivyoisha, Bangala kwa mchezaji wa kwanza kuinuka katika benchi la kuingia vyumbani.
Ndio. Ni kweli.
Kwa sababu Mayele alikuwa anasalimiana na wachezaji wa Simba wengine na marefali. Inonga kamuwahi kule Bangala. Kwa sababu nakumbuka msimu uliopita baada ya Simba kupoteza, Mayele na Bangala wakamfuata Inonga, unajua shangilia inaitwa fimbo ile.
Ndio.
Ni kama wanamchapa hivi.
Tumechapa.
Unajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho binafsi nilikitarajia jana, na kile ambacho alikionyesha Inonga, kama ingetokea Simba wamepoteza, pia ungemuona Bangala na Mayele wakienda kumsanifu vile ndugu yao.
Ndio. Tangu 2019 Yanga ilikuwa haijawahi kupoteza mchezo wote wa ligi dhidi ya Simba. Jana Simba na mfunga Yanga goli mbili tena, na sio tu kumfunga goli mbili, kosa kosa zilikuwa nyingi kwa upande wa Simba, pengine ingekuwa zaidi ya zile mbili. Maana yake Robertinho ni mwarobaini wa Yanga kwa Profesa Nabi.
Kwanza David, historia zinawekwa ili zije kuvunjwa.
Ndio.
Yaani historia inakuwepo hapo ili aje yule, aje na yule, kama kuna uwezekano kuvunja aweze kuvunja. Kwa hiyo Yanga walikuwa na muda mrefu hawajafungwa na Simba. Lakini jana katika maajabu ya wengi nikiwemo na mimi binafsi David, sikudanganyi, sikutarajia kile ambacho nimekiona jana. Unajua. Na sikutarajia tukimuuliza mshabiki yoyote yule. Na hiyo unaweza kuona hata katika namba ya mashabiki ambao walikuwepo kiwanjani, hata ile tunasema vibe lao kwamba tunawafunga, hamtufungi, tunawafunga, unazijua zile. Ilikuwepo kwa upande wa Simba, lakini haikuwa kubwa kama kufanisha na upande wa Yanga. Unadhani kwa nini? Tunaenda kwenye mechi ya mtani, hatuna golikipa wetu namba 1, Aishi Manula.
Ndio.
Tunaenda kwenye mechi ya mtani, hatuna kiungo wetu tunamwaminia mkata umeme, Sadio Kanouté. Tunaenda katika mechi ya mtani, mpinzani akiwa ameimarika zaidi.
Ndio.
Kwa sababu tazama wale wachezaji ambao walianza kwa upande wa Yanga na tazama wachezaji walioanza katika waliokuwa benchi upande wa Yanga.
Ndio.
Tukiongea ukweli, kuna baadhi ya wachezaji katika form zao wanaanza upande wa Simba. Bernard Morrison, unaweza ukaona Stephane Aziz Ki, unaweza ukaona kina Mudathiri, unajua.
Ndio.
Lakini kilichotokea ndo maana kuitwa mpira wa miguu. Mnakuja wanaume 11 upande huu, wanaume 11 upande huu, kinapigwa. Mbinu za makocha ndizo zinazoenda kuamua mechi. Kwa ndio kilichotokea.
Sawa, Mkenge pia pale kitu ambacho kilikuwa akitazamiwi wala hakuna shabiki yoyote wa Yanga angeamini kwamba wasingeweza kupata goli lolote wakati mlinda mlango Ali Salim mlangoni pale.
Kwa kumuona Ali Salim
Pengine Mkenge, kwa upande wako wewe unaitazamaje hiyo?
Dogo jana amefanya kazi nzuri, na mimi naamini amefanya kazi nzuri kutokana na kwanza amekaa muda mrefu na Simba. Unapokuwa muda mrefu na Simba, kitu pekee ambacho unaweza kukosa wewe time ya kucheza.
Ndio.
Lakini una train na Manula kila siku. Una train na magoliki, na makocha ambao ni hawapo, tukiongea kweli, hawapo katika level ya makocha wetu wa makipa ndani. Kipo kitu ambacho unakuwa nacho. Unajua? Kitu pekee ambacho mimi naamini ambacho jana labda ameambiwa ni confidence. Na ndio maana kama uliona muda mwingi wa mchezo Inonga alikuwa anamfuata na yani anampa hongera na kumleta mchezoni.
Anampongeza. Anampongeza, anampongeza.
Kwa sababu asikwambie mtu David,
Ndio.
kama kuna sehemu ni nyeti katika mpira basi ni golini. Yaani kama kuna sehemu nyeti katika mpira basi ni golini. Na ndio maana golini hawezi kukaa tu mtu wa kawaida. Yaani lazima akili yako imetulia kweli kweli. Lakini katika mechi kubwa kama ile pale, mechi ambayo ni crucial, mechi ambayo ina wewe golikipa unakaa lakini unajua story nyingi, mechi ambayo kuna wachezaji washai kuondoka katika timu kwa ajili ya mechi hizi, mechi ambayo kuna wachezaji walisitishiwa mikataba yao kwa ajili ya mechi hizi, alafu wewe ndio golikipa wa timu. Hebu unaona hicho kitu?
Ndio, ndio.
Kwa sababu sio mechi ya Simba na Yanga ama Yanga na Simba sio mechi ya Simba na Ihefu ambapo mkifungwa bwana poa tutajipanga mechi ijayo. Lakini mechi ya Simba ama mechi ya Yanga ni mechi ambayo inaenda kukuachia, yani kuna kitu inaenda kukuachia. Na Simba jana sio mechi ya kwanza labda kumwamini kijana. Nakumbuka huko nyuma aliwahi kumwamini Abu Magube kwenye mechi ya Simba na Yanga, kuna mchezaji aitwa Musa Mude Mganda aliyekosa penati. Simba kapoteza 2-2 mechi ile. Simba aliwahi kumwamini Manyika Junior katika mechi ya sare ya 2-2, na mechi ile nakumbuka kipa kwanza alikuwa hivyo Mapunda, alikuwa na injury.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kipa pili Hussein Sharif Kasilas alikuwa na injury.
Ndio.
Unajua? Kipa tatu alibaki ni Manyika Junior, tunafanyaje?
Ndio, ndio.
Ukishasajiliwa ndani ya Simba ama ndani ya timu yoyote, imetokea dharura, no way out.
Mimi ni kushukuru sana Abdul Mkenge.
Nikushukuru na wewe David.
Neno langu ambalo naweza nikalitumia hivi sasa kwenye zilizojiri, poleni sana mashabiki wote wa Yanga Afrika, ndio football hiyo. Lakini kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Simba Sports Club, hongereni kwa ushindi na kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka hapo kusema la ziada sina. Jina langu ni David Felician, nilikuwa na ndugu yangu Abdul Mkenge kwenye Zilizojiri. Lakini kubwa, wewe tembelea YouTube pale, subscribe, jukumu lako hilo, lakini achia comment pale, sisi tutasoma nazo. Lakini Instagram kule tu follow kwa jina hilo la Manara TV underscore, utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa channel yetu. Asante na siku nyingine.